Kuanzia milioni 2 kwenda juu. Mimi niko tayari kwa lolote mama yangu. Milioni 2 tena kuendelea, hiyo si pesa kubwa. Hapo nishalipa kodi mwaka mzima na nimepata hela ya mtaji. Okay, ingia kwenye gari tuondoke. Sasa mbona unanishangaa tena? Ingia kwenye gari tuondoke. Nashangaa kwa sababu ni ghafla sana. Kama ni zali la mentali hili basi nitakuwa na bahati ambazo kwa kweli haziwezi kusimulika. Kuna usalama kweli? Ushaanza kupeperuka hivyo binti. Mimi nimekupa ofa ya kubadilisha maisha yako kwa haraka. Kama unaitaka ingia kwenye gari tuondoke. Kama hutaki basi baki hapo hapo, endelea kula koko. Unataka kazi hutaki? Kazi naitaka mama yangu, lakini nilikuwa nauliza kwanza usalama wangu kwa sababu ndo kwanza tunaonana. Sikujui na wewe hunijui, alafu unanikaribisha kwenye gari. Sijui ni wapi utanipeleka. Lakini kweli kwa sababu nina shida ya pesa, itanibidi tu nikae. Ndio maana nimekuuliza mama yangu. Je, unanihakikishia usalama wangu? Trust me baby girl, ni mchongo tu, hakuna kitu kingine kibaya. Na siwezi kukufanya kitu kibaya. Isitoshe wewe ni mwanamke mwenzangu. Siwezi kukufanyia kitu chochote kile kibaya. Ni issue tu ya biashara na tunaenda kukubaliana. Ukikubali kuifanya hiyo kazi, basi utafanya. Ukikataa, basi pia sio lazima. Okay, sawa. Ingia kwenye gari basi tuondoke. Mpwa wangu Aviola, naona kama kuna jambo unataka kuniambia, lakini mdomo wako unakataa kunyanyuka na kusema. Hebu sema, kuwa huru. We sasa hivi ushakuwa mtu mzima. Chochote utakachoniambia mimi nitakuelewa. We ongea na kusikiliza. Kama ni jambo baya nitakushauri, nitakwambia hilo ni baya, na kama ni zuri basi nitakwambia hilo ni zuri, lifanye. Usiwe na wasiwasi, kuwa huru, ongea. Mimi ni mjomba wako, mjomba ni mama. Yaani sijui we mjomba ni mchawi. Umejuaje? Umejuaje kwamba mimi nina kitu deep moyoni nataka nikwambie? Ni psychology hiyo Aviola, hiyo ni psychology inafanya kazi. Mimi nimesoma psychology, usinione nimekaa tu hapa mbumbumbu, sina mbele wala nyuma. Nina masters ya psychology na nilishawahi kufanya kazi miaka 5. Nikafukuzwa kazi kwa sababu ya umalaya. Nilishawahi kumtongoza mke wa bosi, nikafukuzwa kazi. Ndio maana unaniona saizi sina mbele wala nyuma, nimekaa tu. Sasa psychology kisomo bado kipo kichwani, kinafanya kazi. Nilivyokuangalia tu nikasema huyu ana jambo la kuniambia, lakini ana sita. Ni kweli mjomba, nina cha kukuambia, lakini moyo wangu ulikuwa una sita sita kwa sababu ni cha kikubwa kidogo. Aviola, mimi ni mjomba wako. Mjomba ni mama. Na uzuri wake sawa, mimi ni mtu mzima, lakini ni mtu mzima katika nyakati za kisasa. Ni msomi, nimesoma pia. Naelewa haki ya binti kueleza mambo yake kwa mjomba wake, kama ni mtu ambaye anaweza kumsaidia kwa haraka. Mimi ndo mtu ambaye naweza kukusaidia ukiwa na matatizo, ukiwa na changamoto yoyote. Sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kwenda kumwambia. Kama tungelikuwa tunaishi na mtu mwingine hapa ndani, ningemruhusu asikilize unachotaka kusema, halafu yeye ndo atakuja kuniambia. Lakini kwa sababu tunaishi wawili tu, hakuna haja. Mimi nichukulie kama unaongea mtu tu alika lako. Niambie ni kitu gani kinakusibu au ni jambo gani hilo ambalo unataka kuniambia. Mjomba, sio jambo kwamba tuseme ni jambo ambalo linataka kuwa na mzunguko mrefu, hapana. Ni kwamba mjomba, mimi nimepata mchumba. We binti, una mambo ya ajabu wewe. Sasa hilo ni jambo kweli la kusita sita kuniambia kweli? Hilo si jambo tu la kumwambia mtu, kwani kuoa na kuolewa ni jambo la siri? Hilo ni jambo la kawaida mpwa wangu. Kama umepata mchumba ni sawa. Mlete hapa nione ni mwanaume wa aina gani, mimi nitafurahi kwa sababu umri wako nao pia unaruhusu. Sawa mjomba, mimi niliona ni vyema nitangulize kwanza maneno kabla sijamleta huyo kijana hapa kuja kumtambulisha. Ndio maana nimeamua kukaa hapa natafuta timing ya kukwambia. Bahati nzuri na wewe umegundua kwamba kuna kitu nataka kukwambia, ndo hicho. Nimepata mchumba. Ni sawa mpwa wangu, mimi mwenyewe nimelichukulia positive sana hilo. Nimelichukulia positive kwa sababu kwanza umri wako wenyewe ulikuwa unaruhusu. Yaani hapo ulipofikia sasa unatakiwa kuwa mke wa mtu. Umri umeenda huo, eh? Na wenzako kama unavyoona wanavyohangaika huko kwenye mabao na luka maklabu manini, yani takataka mtupu, hawajiheshimu.
Sasa kama binti kweli umepata mchumba anataka kukuoa, mimi kwa kweli sina pingamizi kwenye hilo, lakini ninachotaka ni kwamba namhitaji huyo kijana kabla hujamleta hapa nyumbani. Nataka nimjue kwanza ni kijana kutoka ukoo gani au anatokea sehemu gani.
Aha, kijana mwenyewe ni maarufu tu sana, kila mtu anamjua mtaani, na si kijana ambaye anatoka mbali sana na hii mitaa yetu, ni kijana wa hapa hapa jijini. Najua wewe mjomba mwenyewe unamfahamu nikimtaja. Anaitwa, ni maarufu, anaitwa Sam Cheupe.
Umesema anaitwa nani?
Anaitwa Sam Cheupe, na jina lake lingine la utani hilo wanamuita tu hivyo kwa utani, ila sio vitu vyake. Wanamuita sukari ya mishangazi.
Hapana, hilo wala si jina la utani. Hilo jina linaakisi kabisa maisha yake halisi huyo kijana. Namjua Sam Cheupe, namjua. Si msanii huyo? Huyo si msanii huyo kijana?
Hapana, sio msanii, ni content creator. Yeye huwa anaimbaimba tu challenge TikTok nini, ila sio msanii.
Mpwa wangu unajichanganya. Pale hakuna mume. Yule bwana namjua A to Z. Kijana na mambo ya hovya yule kupitiliza. Hafai kabisa kuwa mume. Mwenda wazimu yule. Yule ni mshenzi. Alafu kwanza yule ni kijana mwenye gharama sana. Kijana wa gharama namna ile, mpwa wangu utamweza? Yule kijana anaogea maziwa, anasikia, anaogea asali, sijui anaogea nini. Yaani kwa siku anatumia si chini ya milioni 1. Una uwezo wa kuafford milioni 1 wewe Kabwela?
Asa mimi ndo nampenda yule, namtaka, na yeye pia anasema ananipenda na yuko tayari kunioa.
Aviola, utakufa mapema. Umenisikia mpwa wangu? Utakufa mapema. Mimi nakwambia tu uhalisia wa maisha yalivyo. Just find another guy. Mlete hapa, mimi nitamuelewa. Lakini yule kijana achana naye. Yule sio type yako.
Alafu mimi
Usifanye keke fyeke, tafuta mwanaume mwingine wewe.
Sasa Bi Kidawa, simu ambayo nilikupigia ikawa inataka kutugombanisha ilikuwa ni simu ya mchongo. Nimepata dili ya pesa nyingi, nikaona ni heri nimshirikishe na shoga yangu angalau apate chochote kitu. Ndio maana nilikupigia ile simu, bahati mbaya ikazua taharuki. Mchongo wenyewe uko hivi. Kuna kampuni moja ya uzalishaji wa picha za utupu huko nchi za nje, inataka picha za utupu za mabinti wa Kiafrika weusi, ma black beauty kama huyu binti niliyemchukua hapa. Kwa hiyo nikaona mtu ambaye anaweza kunisaidia kwenye hii kazi ikakamilika haraka haraka ni wewe, na mimi nimekuofa kwamba Bi Kidawa utakuwa unachukua milioni 1 kwa kila binti ambaye utakuwa unamleta. Kila binti ambaye atakuwa tayari kwa kazi, mimi nitakupa milioni 1. Kwa hiyo kazi ni kwako na zinahitajika picha 20. Aha, nimekuelewa Bi Kachala. Kwa maana hiyo wanahitajika mabinti 20, si ndio? Ya, mabinti 20, lakini watakuwa ni 19 kwa sababu mmoja huyu tayari nishampata. Umempata nani? Kama ishu yenyewe ni hiyo ya kujirekodi uchi, mimi siwezi. Siwezi, mimi siwezi kujidhalilisha kiasi hicho. Yaani ni rekodi picha za utupu kweli? Binti, picha moja mjongeo ya utupu ukirekodi unalipwa shilingi milioni 2. Na sidhani kama huko mtaani kuna mchongo ambao utakupa milioni 2 kwa wakati mmoja. Najua unafanya sana upwiru, unaimwaganya huku na kule, unaenda kujipeleka huku na kule kutafuta riziki, lakini hakuna mahali ambako hata ukipata danga litakupa zaidi ya 50,000. Nyie ni 20,000, 10,000. Sasa umepata ishu yenye thamani ya shilingi milioni 2, unataka kuikataa? Wewe mwenda wazimu eti? Hapana, mimi sijakataa pesa. Pesa haikataliwi maadamu, lakini nimeikataa hiyo kazi. Kazi hiyo ni ya udhalilishaji. Imagine sasa ndugu zangu akaona hizo picha, kwa sababu mi babangu yupo, bado yuko hai, mama yangu bado yuko hai, nina dada zangu, nina kaka zangu, nina wadogo zangu. Imagine wakiona hizo picha, mi sura yangu nitaiweka wapi? Sasa hiyo milioni 2 ndio intoe utu wangu kwa ndugu zangu, kwa watu. Ka, huyu binti naye anaongea, yani anatakalika, utazani kwamba kafyatika memory card kwenye kishundu, au utazani kwamba hii kazi anapewa analazimishwa. Ni kazi ambayo unaamua wewe, ni maamuzi yako, ufanye usifanye. Sasa mbona unaongea sana? Oh, sijui itantoa utu, sio kazi ya utu. Wewe kama kazi huwezi kufanya, Wewe sio binti peke yake ambaye una shida hapa mtaani. Tutatafuta mabinti wako wengi sana. Kwanza binti mwenyewe sura mbaya, Bikachala ndio unasema warembo kama hawa. Mimi ninawajua warembo kibao wazuri zaidi ya huyu, na hawawezi kukataa kazi ya pesa namna hiyo. Ni sawa tu, whatever the case, lakini mimi siwezi kutoa utu wangu kwa shilingi milioni 2. Katafuteni watu wengine wafanye hiyo kazi, mimi imenishinda. Toka basi, toa komwe hapa. Kama huna mchongo na sisi ondoka, sepetuka. Bikachala kaambie kaondoke bana, kana kenua kenua nini hapa, ondoka. Wewe bwana toka, usiniangalie usoni. Ah, Bikidawa, hebu tulia basi, tuliza jazba. Hasira za nini? Binti huyu unaongea naye taratibu. Huenda ndio mara yake ya kwanza kusikia vitu kama hivi, kwa hiyo anaona kama ni vitu vya ajabu au anaona kama vitamharibia maisha yake. No, ngoja mimi nimpe maelekezo kwanza. Akikataa, asipoyaelewa ataondoka. Sasa binti Aisha, kampuni ambayo inataka kununua hizi picha iko nchi za nje na sio hapa ndani. Kwa maana yake ni kwamba hizi picha tukishazipata zinapelekwa moja kwa moja nje, watakaoona ni watu wa nje, na ile nchi imeweka restriction, watu wengine hawawezi kuona hizo picha zenu. Kwa hiyo labda ndugu yako atumie VPN ndo ataona. Sasa ndugu yako nani ambaye atapata wazo la kufungua VPN aanze kusearch hiyo blog ambayo inaposti hizo picha zenu hadi azipate ni saa ngapi? Ni swala ambalo haliwezekani. Mdogo wako hawezi kuona, kaka yako hawezi kuona, ndugu yako yoyote hawezi kuona. Ni kazi ngumu. Ndio maana nakwambia hivi Aisha, usiwe na wasiwasi. Picha zenu hazitowekwa hadharani hapa ndani ya nchi, zitakuwa zinatumika nje. Hata kwa hivyo mamangu, haiwezekani. Mimi siko tayari kufanya hiyo kazi.
Sasa unaringa nini kwani wewe?
Mimi siko tayari sasa. Ondoka sasa, sepetuka. Sepa, tumeshoka kuliona komwe lako hilo kama mpini wa shoka.
Naondoka.
Kanaonekana kabisa kana shida, lakini ni kabishi. Milioni 2 hizo utaenda kuzipata wapi huko mtaani? Milioni 2 unapewa na sura yako hiyo mbaya, unaikataa. Wewe utupu wako una utupu gani wenye thamani ya zaidi ya milioni 2 wewe? Au unajishaua tu? Kamechomoa. Kwa hiyo tunafanya nini Kidawa? Mimi nadhani video ya kwanza tuanzie kwako Bikachala.
Unasemaje wewe?
Wewe ndio ufungue dimba, uwe wa kwanza kurekodi hiyo video ya utupu.